Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, fresh anointing ichuchumilie, isikupite mwaka huu. Hakikisha una fresh anointing. Ibada zetu zinakuwa za kawaida kwa sababu there is no anointing. Hakuna upako, hakuna mafuta mabichi. Mafuta mabichi yanapokuja yanaleta nguvu mpya, yanaleta baraka mpya, yanaleta mwelekeo mpya, yanaleta neema mpya. Haleluya! Mstari wetu wa kukumbuka au mstari wetu wa mwaka kutoka katika Zaburi ile ya 92. Sije ukafikiri naongea tu haya hewani, yako kwenye Biblia. Zaburi 92 mstari wa 10, mstari mmoja tu huo. Zaburi 92 mstari wa 10, Biblia inasema, bali pembe yangu umeiinua kama pembe ya nyati, bali pembe yangu umeiinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Bali pembe yangu umeiinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Huyu ni Daudi anaongea, na maneno haya Daudi aliyaongea baada ya kuwashinda maadui zake. Yaani wakati huu ndio alikuwa amepata ile full anointing ya kuitawala Israeli yote. Maadui zake wote walikuwa wamefyata mkia. Ndo akaimba Zaburi hii akasema, bali pembe yangu kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, hapa anaongelea juu ya utawala. Pembe ya nyati, yule mwenye pembe moja hivi, kama unamwonaga ana pembe moja namna hii, mnyama mwenye pembe moja, hiyo ndiyo silaha yake, hiyo ndiyo inampa utawala, hiyo ndiyo inampa utawala. Koo ni kama Daudi anasema, utawala wangu umeupa nguvu kwa mafuta mabichi, kwa mafuta mabichi adui zangu hawaniwezi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye toka tu alipomiminiwa yale mafuta na kutangaza kwamba huyu atakuwa mfalme, tayari kuna watu waliinuka. Na wakati anaendelea kuyatumikia yale mafuta, maadui walikuwa wanaongezeka, mpaka mfalme aliyekuwepo nyakati zile, Sauli, na yeye aliinuka akawa anatafuta kumuua. Hapo bado hajaanza kutawala. Daudi amewekewa mafuta mabichi juu yake, watu wanatetemeka, watu wanahaa, watu wanamtafuta. Sasa ilifika mahali kwa kupitia yale mafuta, kwa sababu amesema I'm too oiled to be caged, kukimbia watu. Maana Daudi alifika mahali akawa anakimbia kimbia, anajificha, akaenda mpaka kwa Wafilisti kule maadui ambao aliua Goliath kwao, akajifanya kama kichaa, kwa sababu alitaka asijulikane kwamba ni mwenye nguvu. Akafika mahali akasema, haya mafuta niliyowekewa ni mengi mno kiasi kwamba siwezi kuendelea kukimbia. Akaanza kupiga maadui mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Akaanza kumiliki Milki moja baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akafika mahali sasa amemiliki Israeli nzima, ndio akasema maneno haya, akasema, bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi.